Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nimekuandalia somo juu ya faida 10 za kuishi maisha ya usiri, yani private life. Private life ni aina ya maisha ambayo watu hawana taarifa zako kamili, hawakujui kiundani, hawajui kuhusiana na wewe, wanakujua tu juu juu, jina, unapoishi, muonekano wako na kadhalika. Labda unakuwa kuna kikundi cha watu wachache tu ambao wanajua taarifa zako za undani, ambao watu ambao unawaamini, kwa mfano wazazi, ndugu wa karibu, pia labda rafiki ambaye unamwamini sana. Maisha ya usiri yana faida zake hasa kwenye kizazi hiki cha kidigitali ambapo watu wengi hutumia maisha ya watu kama maudhui ya kupata wafuasi kwenye mitandao ya kijamii, kujipatia sifa na pia fedha kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi katika malengo yako unaenda kujiwekea mwaka huu au mwakani, usisahau lengo la kuwa na maisha ambayo yanazuia taarifa zako zisiende kwa watu wengi, zisisambae kwa watu wengi na zisiwe maudhui kwa watu wengine. Faida ya kwanza ya kuwa na maisha private, kadri watu wanavyojua mambo yako kwa uchache sana, ndivyo unavyowasogeza mbali maadui wako na kuwasogeza karibu watu ambao ni sahihi kwako. Faida ya pili, hutaanza kuumia na maneno ya watu juu ya maisha yako kwa sababu tayari ushajua wewe unataka nini na unalenga kutimiza kitu gani. Hutaanza kuogopa watu wanasemaje juu ya jambo hilo unataka kulifanya kwa sababu unafanya vitu ambavyo unahisi kwako ni sahihi na si unahisi kwa kiasi gani haitokwaza watu wengine. Kwa hiyo hutofanya vitu kwa kuwafurahisha watu wengine. Faida ya tatu, utaanza kuishi kwa amani na utulivu. Hutakaribisha maigizo ya maisha, shinikizo kutoka kwa watu wengine kwamba ufanye hiki, ufanye kile, ufanye hiki, ufanye kile. Na pia hutakaribisha migogoro katika maisha yako kwa sababu utakuwa ni muda mwingi unatumia kujifanyia reflection katika maisha yako, kwa sababu unaishi maisha yako na si maisha ya watu wengine. Utajifunza ni muda gani utatakiwa kuwa mwenyewe, unajifanyia tathmini, na muda gani unatakiwa kuwa na watu wengine ili uweze kujifunza, kupata mwongozo, lakini pia kupata msaada. Faida ya nne, kuwa na maisha ya usiri kunasaidia kuficha aibu zako na madhaifu uliokuwa nayo. Hakuna mkamilifu hapa duniani. Hivyo unahitaji kuficha madhaifu yako na aibu zako kwa sababu watu wengine hutumia madhaifu yako kuficha madhaifu yao, lakini hutumia madhaifu yako na siri zako kama fimbo kuadhibu pale ambapo wanaona wanataka kukunyanyasa au kukukera au pale ambapo umekwazana nao. Na jambo hilo litakufanya kuharibu kisaikolojia na kuishi kwa wasiwasi na kuwategemea wao na kuwa kama mfungwa kutokana na siri zako ambazo wao wanazo. Kama kila mtu akiwa rafiki yako katika maisha yako, basi hilo ni tatizo kubwa sana. Kama hauoni tatizo, basi tatizo lenyewe ni wewe mwenyewe. Haitakiwi kila mtu akuzoee na si kila mtu ajue taarifa zako binafsi. Ni hatari sana katika maisha yako na ustawi wa maisha yako moja kwa moja. Faida ya tano, ni rahisi kutimiza malengo yako ukiwa unajitafuta wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa una focus na maisha yako, una focus na malengo yako na mipango uliyojiwekea ili kutimiza malengo yako. Hutokuwa na washauri wengi ambao kila mtu atataka utimize malengo yake kupitia wewe. Maisha binafsi na ya usiri yanakupa uhuru wa kuishi maisha yako bila kuingiliwa na watu wengine, na pia yanakufundisha kwa namna gani unaweza kuishi na watu na wakujue kwa kiasi gani, wasikujue sana, waishie wapi, mipaka yako inaishia wapi. Na utakuwa huru kusema hapana pale ambapo hujisikii kusema ndio. Lakini faida ya saba, katika maisha hakuna mtu wa uhakika ambaye atabaki na wewe milele. Hivyo ukijifunza kuishi maisha yako binafsi na ya usiri, yani private life, itakusaidia kuishi mwenyewe endapo watu ulioamini wamekukimbia na wengine wameondoka katika maisha yako. Kumbuka kwenye maisha hutopendwa na watu wote. Hivyo ukiwa unajijenga kimya kimya, basi maadui wako hawatojua waanze kukushambulia wapi, kwa sababu hawajui wewe ni mtu wa aina gani. Faida ya tisa, maisha ya private, yani private life, Yanasaidia kupandisha thamani yako kwa sababu utakuwa hupatikani kila mara kwa kila mtu na kila sehemu. Basi watu watakuheshimu na kuthamini uwepo wako pale ambapo utahitajika. Watu hawajali kuhusiana na wewe, bali kitu wanachojali ni kwa namna gani unatoa kitu ambacho wanakitaka. Kwa hiyo what you offer ndo watu ambacho wanachokijali, sio wewe ndo wanakujali. Faida ya 10, maisha ya usiri huvuta watu sahihi na imara kwako, kwa sababu watakuwa wachache sana, wana maono sawa na wewe, lakini pia ni watu ambao wako tayari kukusaidia katika kila hali. Kwa hiyo utaona ile supporting cycle ile inakuwa ni life cycle au supporting cycle uliokuwa nayo inakuwa ni very strong, lakini pia ni very very caring na inakupenda kwa kiasi kikubwa. Jambo la muhimu na la kuzingatia, kuishi maisha private haimaanishi ujitenge na jamii au ujitenge na watu. La hasha, bali uishi kwa mipaka dhidi ya watu wanaokuzunguka, na endapo utahitaji msaada, unatakiwa uombe msaada, kwa sababu pia unahitaji watu kwenye maisha yako ili usiishi ukiwa mpweke.